Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mtakatifu, wewe ambaye uliye mwingi wa rehema, ambaye Baba unatupenda, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako Bwana. Asante kwa ajili ya jina lako na uweza wako. Peke yako unastahili mtakatifu. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Tazama, tunaianza ibada hii, tunakuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila mitandao ya adui ninaivuruga na kuiharibu kwa mamlaka uliyonipa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tawala na kumiliki kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu ambavyo tunahitaji kujua sana, hasa kwenye utumishi ambao Mungu ametuitia, hasa kwenye neno ambalo tunahitaji kutembea nalo, ambalo Bwana Yesu ndilo alilojia huku duniani, hasa kwa ajili ya kuja kutukomboa, ni neno ambalo linahusu wokovu. Kitu kinachoitwa wokovu ni kitu ambacho ndicho haswa ambacho Mungu aliamua kumtuma mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila aaminie ili aweze kupata uokovu. Lakini nje ya hapo imekuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu ambacho Mungu aliamua kumtuma mwanake wa pekee, tena imesema anayempenda sana, ili tu aje kwetu, ili tu aje atuletee kitu kimoja ambacho kinaitwa uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uokovu ni kitu ambacho kinatafasiriwa na mawazo mbalimbali ya watu. Kila mmoja anajaribu kutafasiri juu ya uokovu maana yake nini, lakini watu hawapati jibu. Kwa nini hawapati jibu? Kwa sababu ni mazingira ambayo watu saa nyingine hawaelewi, lakini wengine wanaelewa, wanashindwa kutofautisha kati ya uokovu na kusali. Ndio shida ambayo ipo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Uokovu ni kipawa. Uokovu ni kipawa ambacho Mungu aliamua kumtuma mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo ili tuje tupewe. Tukishapewa ina maana utembee nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona Bwana Yesu akiwa kwenye hekalu lile, ambapo alipoingia mahali pale akasema, mumeweka nyumba ya baba yangu imekuwa ni nyumba ya biashara. Kwa nini? Kwa sababu aligundua mioyo yao wala haina shida ya kupata hicho kitu ambacho yeye amekileta, amekibeba, na hata akaingia hekaluni, lakini wakashindwa kujua maana yake nini juu ya Yesu maneno haya anayosema. Mara akaanza kupindua meza, mara akaanza kupindua, sitaji vitu hivi kuuza mahali hapa, maana ni nyumba ya baba yangu. Nyumba ya baba yangu sio nyumba ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna moja tunalipata kwenye Yohana 1 ule mstari wa 12. Yohana 1 ule mstari wa 12. Neno hilo linatuambia hivi: bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anavyosema wale wote walioliamini lile neno aliwapa uweza wa kufanyika. Kwa hiyo kabla hawajapewa uweza wa kufanyika, ina maana anasema aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, lakini kabla hawajafanyika, ina maana walikuwa sio watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya kuitwa mtoto wa Mungu na mwana wa Mungu. Kuna tofauti kati ya kuitwa mtu wa Mungu na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi vyovyote ambavyo ipo Lakini kuitwa mtoto wa Mungu ni kitu kingine. Kuitwa mtu wa Mungu ni kitu kingine. Kwa hiyo anayefanya kuwa ufanyike kuwa mtoto wa Mungu ni Yesu. Kwa sababu Yesu alicholeta, alileta uokovu. Kama alileta uokovu, anahitaji utembee kwenye uokovu ambao ameleta kwako, ambao ameleta kwenye dunia. Maana neno inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee ili aje atukomboe sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho watu kinawachanganya sana ni kitu cha uokovu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaenda kanisani, wengine wanaenda kwenye masinagogi, lakini hiki kitu ambacho kinaitwa uokovu, kufanyika kuwa mwana, ni kitu ambacho kinawapiga watu wengi chenga sana. Kwa nini kinawapiga watu wengi? Kwa sababu hawaamini kile ambacho saa nyingine kinahubiriwa. Kwa nini? Kwa sababu matokeo yake ni kwamba si mema sana kwao. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kuamini kwamba kuna uokovu. Kwa hiyo kama mtu anasikiliza neno hili lakini ndani yake anaona uokovu ni kama anajisikia kichefuchefu, anaona ndani yake ni kama uokovu ni kama haupo. Kwa nini? Kwa sababu uokovu upo. Kwa nini anasema haupo? Kwa sababu matokeo ya mapokeo, ina maana mapokeo ni tofauti na uokovu. Kwa nini? Kwa sababu mapokeo hayakupi uokovu. Mapokeo yanakupa utaratibu wa kutembea kwa jinsi ambavyo unahitaji kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Mapokeo ni utaratibu ambao wale wakuu wa masinagogi, wakuu maskofu, wachungaji ndio wameamua kutembea na matokeo, lakini tofauti sana na uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Uokovu nimesema ni kipawa. Kwa hiyo kama ni kipawa, uokovu, hakuna uokovu ambao saa nyingine mtu anasema mimi nimejiunga. Haupo. Unaweza ukajiunga kwenye kwaya, unaweza ukajiunga kwenye sehemu mbalimbali, lakini sio neno uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kujiunga kwenye uokovu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji na maana kutembea kwa jinsi ambavyo inahitaji kutembea na neno la Mungu, inahitaji kutembea na uokovu, inahitaji kutembea na jinsi ambavyo Mungu anakusudia katikati ya utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye habari ya uokovu hawajiungi. Kwa hiyo kama wewe uko kanisani, unaendelea kuabudu kanisani, unaendelea kwenda kanisani, lakini hujaokoka, ni hasara, kwa sababu hujui unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui unachokifanya, kwa sababu kwenye uokovu watu hawajiungi, hicho ndicho ambacho ujue. Kama watu hawajiungi kwenye uokovu, usijaribu kwamba mimi nilijiunga. Maana wengi kwenye mapokeo au kwenye utaratibu, watu wengi wanasema anajiunga. Kwa sasa kujiunga sio uokovu. Neno uokovu ni mamlaka ndani yako, ambaye Yesu anasema kaa ndani yangu nawe ndani yako, alafu ombeni lolote nawe utatendewa. Kwa nini? Kwa sababu ni mamlaka ambayo yanaingia ndani yako, ambayo yanaenda kutenda kazi sawasawa na jinsi ambavyo imekusudiwa juu ya utendaji wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mamlaka hayo yapo, kama mamlaka hayo yanahitaji na maana kutembea, lakini umetembea kwenye mapokeo au umetembea kwenye vile ambavyo wewe unawaza kama umejiunga, haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Haikusaidii kabisa, kwa sababu uokovu lazima ambao nikikwambia jinsi ambavyo ilivyotokea kwa Sauli kabla hajawa Paulo. Kabla hajawa Paulo huyu Sauli, ina maana Alikuwa ni mazingira, kwa sababu alikuwa na dini yake ambayo ina mapokeo yake, na kiasi kwamba alipewa na barua kwenda kuwakamata wale ambao wanaosema tumeokoka. Kwa hiyo kitu kilichotokea ambapo alikuta amepigwa ngwara, yuko chini. Kwa nini? Kwa sababu alichokuwa anaenda kung'ang'ana nacho, ambaye anaitwa Sauli, alikuwa anaenda kung'ang'ana na kitu ambacho kinaitwa uokovu. Alikuwa anawatafuta wale wanaosema tumeokoka. Na mpaka sasa kuna watu ambao hawaamini kwamba kuokoka kupo. Kwa hiyo kama huamini kwamba kuokoka kupo, hakuna faida yoyote ambayo unayoendea kanisani. Ndiyo maana yake. Kwa sababu kama hakuna faida yoyote unayoendea kanisani, ni hasara sana kuona kwamba umeingia ndani ya Mungu, umeingia ndani ya sinagogi, lakini huamini kama ndio yeye anaweza kukupa uokovu. Kwa hiyo kama umejiunga, haimaanishi kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukienda kwenye neno lingine ambalo ni Warumi 10 ule mstari wa 9. Warumi 10 ule mstari wa 9. Neno la Mungu Warumi 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu mkimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na moyoni mwako ukimkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, neno la Mungu pale chini nasema utaokoka. Kwa hiyo bila kuokoka hakukupi matokeo ambayo yanahitaji kutembea na yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama haikupi matokeo, ni hasara kukaa nje ya uokovu. Kwa nini? Kwa sababu kuokoka ni maisha mapya ndani yako, ni maisha mapya ndani ya Kristo, ni maisha mapya ndani ya moyo wako. Lakini nje ya hapo utasota sana. Maana Mungu hawezi kujibu nje ya kuokoka, nje ya kujiunga. Na ndio maana huwezi ukafanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu hutaki, umekataa kuokoka. Na kuokoka ndiko ambako tulikoandaliwa. Kwa hiyo kama tumeandaliwa kwa ajili ya Yesu alichojia ili tuokoke, alafu tumekataa kuokoka, huwezi ukapata matokeo ambayo yanahitaji yadhihirishe juu ya Mungu kuwepo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama haiwezi ukadhihirisha, kwa hiyo ni hasara sana kukaa ndani ya kanisa lakini hutaki kuokoka. Ni hasara. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaendelea kwako kwa sababu umekataa uokovu. Kwa hiyo kama umekataa uokovu, ina maana ni hasara kwako. Kama ni hasara kwako, lazima tathmini, na si namna ambavyo nyingine. Lakini wengine unakuta ni wazee wa kanisa, wengine ni wachungaji, wengine saa nyingine ni watumishi ambao wanakataa uokovu. Unaongoza watu wapi? Unaongoza watu ili waende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ratiba ambayo ililetwa na Baba. Si kwamba ina maana wale walikuwa wasimamii, walikuwa wanasimamia vizuri, ambao Yesu akaanza kupindua pindua. Usijaribu kusema hawakuwepo makuhani ambao walikuwa wanasimamia mle, lakini hiki kitu wao walikuwa hawakitaki. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kupindua, na hata hivyo akasema huyu jamaa ana nguvu za namna gani, na maana kuharibu, kwa sababu alikuwa na hasira. Yeye ametoka mbinguni amekuletea uokovu, lakini ndani yako wewe unaokataa uokovu, ni hasara kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ubadilike. Unachohitaji ni kuokoka. Nje ya kuokoka, kusali kwako ni bure. Kusali kwako ni bure. Kwa sababu neno linajieleza wazi. Hiyo Warumi 10 ule mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu Alifuka katika wafu, utaokoka. Sasa kama Warumi inaeleza hivyo, Warumi 10 mstari wa 9, wewe unakwamia wapi? Kwa sababu ndani yako kama hujamkiri Yesu, kama hujasomewa sala ya toba, wewe kumkiri itakuwa ni tatizo. Wewe kwenda mbinguni au kusali kwako kutakuwa ni bure. Kwa nini? Kwa sababu huamini wala huhitaji hata mazingira yoyote, lakini ndani yako ni hasara. Lazima ukae mazingira ya kujua namna ambavyo unahitaji kwenda na Yesu, unahitaji kuokoka kile ambacho Yesu alikileta ili kiwe ndani yako, kifanye kazi ndani yako. Nje ya hapo umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya hapo umekwama. Lazima ufikiri unachokifanya, lazima ufikiri kile ambacho Mungu amekusudia kuwepo duniani. Lakini nje ya hapo huna namna ambavyo unakuwa umeshashikwa. Watu wamekaa kanisani, watu wamekuwa wazee wa kanisa, watu wamekuwa wachungaji, lakini wanakataa uokovu. Ni hasara. Kwa unaongoza watu, unaongoza ili watu waende wapi? Wakati ndani yako unahitaji uwe na Yesu, ndani yako uwe umeokoka, ndipo ambapo utaongoza na kanisa, utaongoza na kanisa la Bwana ili uwaelekeze njia sahihi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ukae utathmini kwenye maisha yako. Kama hujaokoka, unasaru na miaka kadhaa, nenda ukaokoke ili umpate Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini nje ya hapo hakuna unachokifanya. Si rahisi sana watu wengine kusema haya, lakini mimi nakwambia ni hasara kukaa nje ya Yesu, ni hasara kukaa nje ya Yesu, ni hasara kukaa nje ya uokovu. Uokovu ndiyo jibu, uokovu ndiyo majibu ambayo Mungu alimtuma mwana wake wa pekee ili uweze kuokoka. Nje ya hapo unakuwa huna chochote ambacho unachokifanya ambacho Mungu anaweza kafanya kwako. Mungu mtakatifu, ninakuinua na kukutukuza, Alfa na Omega, jina lako Yesu. Asante mwaminifu kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya uweza wako. Pokea sifa na utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwema. Kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini. Amen.